Gilly Bonny Online TV.
Katika kipindi nilichopata ugumu ni hicho. Nikasema ngoja nimuombe Mungu wangu atanielekeza lipi la kufanya kwa ajili ya Watanzania hawa. Nikaona ngoja nitumie hii knowledge walionipa wao. Nikaanza kupima vifaa mbalimbali. Nikapima papai, nikalikuta nalo lina corona. Nikampima kware, nikamkuta naye ana corona. Nikasema huu ni mchezo mchafu wa kuliangamiza taifa na dunia, ni mchezo wa shetani. Nikasimama mbele, nikasema tuwaombe viongozi wetu wa dini na Watanzania, njia pekee ni kumtanguliza Mungu. Tukafunga kwa siku 3, halafu tukamshukuru Mungu kwa siku 3. Mungu akajibu haraka sana kwa Watanzania. Mungu oye! Mungu oye! Msifikiri walifurahi. Walitaka watuletee machanjo ya ajabu, wauze madawa yao, tutumike sisi kama wanyama wa kufaniziwa majaribio. Nimewakwamisha Tanzania, mmewakwamisha kwa sababu corona haipo. Segerea oye! Lakini kujitoa hivyo ni sadaka. Hawawezi wakafurahia. Hawawezi wakafurahia kuona Tanzania wakati nchi zote Ulaya wamejifungia ndani na wanaleta wanataka wawape mkopo. Nikasema kwa heri na mkopo wenu, sisi tunafanya kazi yetu hapa. Kama unaumwa, kwa nini akukopeshe? Anakupenda huyo au hakupendi? Tumefanya, Mungu ametusikia. Leo mataifa mengine wameanza kuiga, kwa sababu hakuna kitu kinachomshinda Mungu. Kwa hiyo Tanzania ina Mungu pia, kwa sababu Mungu anatusikiliza. Katika kipindi hicho cha corona, ndugu zangu, Tanzania uchumi wetu ukawa unapaa kwenda juu. Wao wenyewe wakatutangaza kwamba sasa Tanzania sio nchi masikini, ni nchi ya uchumi wa kati. Hongereni wa Tanzania kwa kusimama imara.
Swala la chanjo ya CORONA limezua mjadala nchini baada ya wataalamu kueleza makadirio ya gharama za sindano moja na unafuu unaoweza kupatikana ikiwa serikali itagharamia uletwaji wa chanjo hizo. Wataalamu hao wamesema ikiwa serikali itaridhia wazo la kamati iliyoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan, kila mwananchi itamgharimu shilingi 46,000 kwa sindano moja ya chanjo ya COVID-19. Hata hivyo, inaelezwa kuwa kuna nia njema ya kupata unafuu ikiwa serikali itatekeleza wazo ambalo kamati ilipendekeza Tanzania ijiunge na mpango wa kimataifa wa COVAX Facility kwa kuwasilisha andiko la kupatiwa chanjo kwa kutumia fursa inayotolewa na ubia kati ya taasisi za kimataifa na shirika la afya duniani unaoitwa Gavi, ambao umejielekeza kwa nchi masikini. Mtaalam na mchambuzi wa masuala ya afya Dr. Elisha Osati amesema kuwa mpango huo wa COVAX Facility unawezesha nchi maskini kupatiwa chanjo bure. Kwa mpango wa COVAX, nchi inapewa chanjo bure, labda gharama ambayo wataingia ni kwenye usafirishaji na kuzihifadhi zinapofika katika nchi husika. Alipoulizwa kuhusu gharama za chanjo hiyo, Dr. Osati amesema chanjo ni ghali, ikitolewa kwa mtu mmoja inagharimu 46,000. Sasa kama nchi itaamua kununua au iingie kwenye mpango. Osati ambaye pia ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, mfumo wa upumuaji, anasema mapendekezo yaliyotolewa na kamati hiyo ni mazuri na yanaweza kuipeleka mahala pazuri nchi, ingawa kuna changamoto. Mkurugenzi mkazi shirika la kimataifa la kusaidia wazee HelpAge International Smart Daniel amesema mapendekezo ya chanjo hiyo kuanza na kundi la wazee kuanzia miaka 50 ni jambo jema linaloonyesha sasa nchi iko katika hatua nzuri. Amesema corona inapoingia wazee ndio huathiri zaidi kutokana na kuwa na magonjwa mengine sugu kama moyo, kisukari, figo, shinikizo la damu na umri ambao kinga mwilini huanza kushuka, hivyo wanakuwa hatarini zaidi. Mkurugenzi wa taasisi ya msaada wa kisheria ya ELAF Khamis Masud alishauri uhariri wa chanjo ya corona uwekwe wazi zaidi ili isije kuleta mkanganyiko hapo baadaye. Utakumbuka kwamba tume iliyoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan ilileta majibu yake, na haya ni moja kati ya mapendekezo ambayo waliyaleta.
Kipaumbele cha utoaji wa chanjo dhidi ya COVID-19 nchini kwa kuanzia kiwe katika makundi yafuatayo kwa umuhimu. Moja, wahudumu wa vituo vya kutolea huduma za afya na watumishi walio katika mstari wa mbele wa utoaji wa huduma, yani frontline workers, mathalan watumishi wa sekta ya utalii, hoteli, mipakani, viongozi wa dini na mahujaji. Wazee na watu wazima kuanzia umri wa miaka 50, watu wazima wenye maradhi sugu mengine, yani comorbidities, mathalan kisukari, shinikizo la damu, maradhi ya mfumo wa upumuaji, magonjwa ya figo na kadhalika. Tatu, watumishi wa vyombo vya ulinzi na usalama na wasafiri wanaokwenda nje ya nchi. Nyingine ni kufanya uhamasishaji na maandalizi ya upokeaji, utunzaji, usafirishaji na utoaji wa chanjo, na wananchi wawe huru kuamua kuchanja au la. Serikali ratibu upatikanaji wa chanjo kwa watumishi wa taasisi za kimataifa walioko nchini. Serikali ya Tanzania ijiunge na COVAX Facility kwa kuwasilisha andiko la kupatiwa chanjo kwa kutumia fursa inayotolewa na Gavi. Gavi ni Global Alliance Vaccine Initiative. Saba, serikali itumie fursa zilizopo wakati huu wa janga la COVID-19 kuanza mchakato wa uanzishaji wa viwanda vya kutengeneza chanjo. Nane, serikali iimarishe huduma za uchunguzi kwa kuijengea uwezo maabara ya taifa ya jamii na maabara nyingine nchini ili kupanua wigo wa upimaji wa ugonjwa wa COVID-19. Tisa, serikali ijenge uwezo wa ndani wa utambuzi wa virusi anuai, kwa kitaalamu wanaita viral variants, vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 na magonjwa mengine ya kuambukiza. 10. Serikali itoe takwimu sahihi za ugonjwa wa COVID-19 kwa umma na Shirika la Afya Duniani ili wananchi wapate taarifa sahihi toka mamlaka za serikali na kuheshimu makubaliano na kanuni ambazo nchi iliridhia. 11. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ikamilishe mwongozo mpya wa matibabu ya ugonjwa wa COVID-19. Pendekezo la 12 ni kuwa serikali iendelee kuhakikisha kuwa matumizi ya tiba asili na tiba mbadala katika mfumo rasmi wa tiba za kisasa yanazingatia misingi ya kisayansi. 13. Serikali iendelee kutoa fursa na kuwawezesha wanasayansi kufanya tafiti kwa kufuata miiko, maadili na taratibu zilizowekwa ili kuimarisha kinga, tiba, uchunguzi wa ugonjwa wa COVID-19 na athari zake katika jamii nchini. 14. Serikali iendelee kuzingatia mazingira ya Kitanzania katika udhibiti wa ugonjwa wa COVID-19 katika kuamua kuweka au kutoweka shuruti ya kujifungia, yaani lockdown, na kuwa na ubunifu ili kuruhusu ukuaji wa uchumi na kuimarisha sekta zinazochangia katika uchumi. 15. Wizara yenye dhamana ya fedha na uchumi ifanye tathmini ya kina ya athari za janga la COVID-19 Na kuweka mpango madhubuti wa haraka wa sasa, wa muda wa kati na wa muda mrefu unaotekelezeka ili kukuza uchumi nchini. 16. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ziendelee kushirikiana ipasavyo katika hatua zote za kukabiliana na janga la COVID-19 pamoja na majanga mengineyo, ikiwemo utoaji wa nyaraka za kimataifa kama zile Travel Advisory Note. 17. Idara ya Maafa katika Ofisi ya Waziri Mkuu iendelee kutekeleza ipasavyo jukumu la uratibu na kutoa rasilimali husika wakati wa majanga ya kitaifa na kimataifa kama ugonjwa wa COVID-19 kwa kushirikisha ngazi na sekta zote. 18. Serikali ikamilishe malipo ya madeni ya watoa huduma na watumishi waliokuwa mstari wa mbele katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 ili kuongeza ari na tija ya udhibiti ya ugonjwa huo. 19. Serikali iendelee kushirikisha wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini, wadau wa maendeleo, sekta binafsi na vyombo vya habari katika mapambano dhidi ya janga la ugonjwa wa COVID-19. Ndugu wanahabari, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.